Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alhamdulillah alladhi khalaqa nura minan nuri wa anzala nura ala turi wal baiti al ma'muri fi saqfi al marfu'i fi kitabin masturi fi riqin manshuri biqadarin maqduri ala nabiyyin mahburi. Fasalli wa sallim ala man sammaytahu nura wa ala ali wa ashabihi alkiram wa ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumwomba Allah ziada za rehma na amani zimwendee mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Wapenzi watazamaji, kama ilivyokuwa ada na kawaida kwamba ukiona tu fursa hii ambayo tumeipata Allah kutuacha kuwa hai na pumzi, na hasa tukiwa tumekaa tayari katika kukuletea darsa, basi bila shaka unakuwa tayari kujua kwamba ni wakati wa taaluma, wakati wa maarifa, ikiwa tu utakuwa umekaa mkao wa kutaka kufahamu, mkao wa kutaka kupata faida kupitia darsa mbalimbali. Ninaye hapa Maulaya Saidina Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewekeza vitu vingi kwa Saidina Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah, ambaye bila shaka atatuletea darsa zuri sana hapa muda si mrefu. Na leo tutaendelea pale pale katika mwendelezo wetu ule wa kuangalia tunda hili la avocado au avoka au parachichi kama walivyozoea kuliita watu wengine. Basi tutaangalia hili tunda kwamba lina uwezo gani katika kumsaidia mwanadamu, hususan katika sehemu. Sasa leo tutazungumzia upande wa mifupa kwa ukamilifu wake. Yani kuna watu wanasumbuliwa maumivu ya mifupa, mitihani katika miili yao, hususan mifupa, na hata wengine ambao wana matatizo ya sekosel. Leo insha Allah taala katika darasa la leo tutakwenda kuangalia parachichi katika engo hiyo ikikutana na nini, ikikutanishwa na viambatanishi gani ambavyo vikichanganyika pamoja vinaweza kutibu wewe ambaye una matatizo ya mifupa inayokuchonota, mifupa inayokuuma, mifupa inayokunyima raha kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna wengine mifupa inapasua kabisa kwa ndani, basi wote hao parachichi, avocado linaweza mkubwa sana kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, likiambatana na viambatanishi vyake kuweza kufanyia wepesi. Hii ni introduction fupi tu, kwa sababu nakumbuka nyuma kidogo tulianza kuangalia avocado au parachichi katika upande wa shida ya watu ambao wana matatizo ya nini, matatizo ya tezi dume, kansa ya tezi dume, lakini pia hata nguvu za kiume tumelizungumzia hilo jambo. Lakini kwa upande mwingine tukaja pia kuzungumza avocado jinsi ambavyo limeweza kufanya kazi kubwa sana endapo litakuwa limekutana na viambatanishi vyake husika, tukaona limeweza kushughulikia matatizo ya moyo, na alhamdulillah watu wengi sasa wanatoa mrejesho kwamba mambo yao yamekwenda vizuri sana. Lakini kabla sijaingia katika somo, na kukumbusha tu haya kwanza ili ukae tayari ujue kwamba leo kuna somo muhimu sana. Jambo lingine pia tumezungumzia ile avocado au parachichi katika upande wa matatizo ya macho, jinsi gani ambavyo mtu anaweza akawa anasumbuliwa, anapata matatizo kunako macho, kutokuona vizuri, wale macho yenye mtoto, macho yanayouma, macho yenye vimvuli, nuru imepungua. Tulizungumza avocado au parachichi linapokutana na nini na nini na nini, lina uwezo mkubwa sana kukusaidia wewe nuru yako ya macho ikarejea na kuwa katika hali iliyokuwa bora sana. Na leo tutazungumzia masala ya parachichi au avocado, hili tunda katika upande wa mifupa kwa idhini yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ninakuandaa, huu ni mwendelezo wa somo letu bora ambalo mlikuwa mkilisubiria kwa hamu sana. Lakini kabla sasa hatujaingia moja kwa moja, kuna kiswali kidogo nataka nimuulize Saidina Yusuf Diwan Al-Ghazali, na hii ni kwa faida tu ya wasikilizaji na watazamaji ambao muda huu mpo hapo saizi mnatusikiliza na mnatazama darasa zetu hizi bora kabisa katika akaunti ya Sheikh Yusuf Diwani, lakini pia kwenye Jamaatul Khair Online TV. Twende pamoja, naomba nimuulize swali hili Sheikh Yusuf Diwani, na hili swali lina faida kubwa sana hata kwako pia. Tumesoma katika Suratul Ahzabi aya nambari 21. Allah subhanahu wa ta'ala anasema laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasanatun liman kana yarju Allaha wal yawmil akhir wa dhakara Allaha kathira.
Uswatun hasana wal yawmil akhir kathiran.
Hii aya Inatueleza laqad kana lakum fi rasulillahi uswa, ni Ahzabi 21 hii, ikiwa Mwenyezi Mungu anatupa bishara na taarifa kwamba sisi wote tumeshawekewa kiigizo ambacho ni chema, nacho ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi kupitia aya hii tunakwenda kuona maswali watu wengi wamekuwa wakiuliza maswali, lakini pia tumeona baadhi ya wanawazuoni mpaka wakatunga vitabu vyao, kina Ibn Qayyim Jawziyya rahimahullah wakaja na vitabu kabisa wakaviita Tibu An-Nabawi. Sasa nataka kujua Sheikh Yusuf Diwani, hivi katika utaratibu huu, kwa faida yako wewe mpenzi msikilizaji na mtazamaji, kwa faida yako tu kwamba kuna watu wanaweza kuwa wanadhana kwamba tiba za kisuna shar'a au kwamba hazipo, yani hakuna kitu ambacho kinaitwa tiba za kisuna. Lakini wakati huo huo kuna wanazuoni pia na wao wakubwa wamejitahidi na wamejitoa juhudi zao na wakaja mpaka na vitabu kabisa, Tibu An-Nabawiyya. Imeandikwa hivyo kabisa Tibu An-Nabawi, na sio kimoja. Hii Tibu An-Nabawi unaona ipo iko moja, lakini viko zaidi ya chapa 15 tofauti tofauti hizi Tibu An-Nabawi za watu mbalimbali ambao wameandika hivi vitabu na wakaipa anwani hii ya Tibu An-Nabawi. Hata wengine walikwenda kule kwenye Minhaji Sawia wa Minhajur Rawiya fi Tibi An-Nabawiyya, ni miongoni mwa anwani ambazo wanazuoni wengi walitumia namna hizo kuweza kuzungumza matibabu ambayo imeonekana kwamba aidha mtume ameatibia au ametoa maelekezo au watu wameweza kupata muongozo wote kwa mtume wetu Muhammad. Sasa ikiwa ni hivyo ndivyo ilivyo, vipi inakuwa kwa wanaosema kwamba hakuna tiba za kisuna?
Sallallahu alaihi wasallam.
Je, hii kauli Sheikh, ni swali fupi tu, kisha baadaye naomba twende katika mada yetu, kwa sababu mimi nadhani kipengele ni kuchomekea tu kidogo na kuchomekea tu kidogo, ilikuwa faida ya watazamaji wetu tupate kuona kwamba je, tiba za kisuna zipo au hazipo, na kama hazipo kwa nini, na kama zipo zikoje?
Sahih.
Karibu sana Sayyidina Yusuf Diwani.
Tayib. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd.
Naam,
Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana.
jalla jalaluhu sallallahu alayhi wasallam.
Allah ambaye anatueleza katika wasfu wa Bwana Mtume pale aliposema imekuwa hakika kabisa kwa nyinyi wanadamu katika kumfata Bwana Mtume, kumtazama maisha yake, hali yake, kauli zake, mtume kwetu ni kiigizo kilicho chema na kilichokuwa kizuri kabisa. Lakini kwa nani? Liman kana yarju llaha wal yawmil akhir, kwa yule ambaye bila shaka anataraji malipo bora kwa Allah, lakini kadhalika na yule ambaye anayejua malipo ya siku ya Kiyama yapo. Kumbe hii inafanya kaidi sasa, kwa maana sio kila mtu anajua mtume ni kiigizo chake, bali ni wale ambao wanaomtaraji Allah subhanahu wa ta'ala na wanataraji malipo siku ya mwisho katika hali aina kadha. Al-akhi Sheikh Sabasib al-Kubra, umenichomekea ili swali la, ni swali gumu kidogo, lakini lazima tulitolee majibu kutokana na namna ambavyo sisi tunavyolifahamu.
Naam Sayyid.
Kwa mujibu wa swali hili, kuna baadhi ya watu, na nukuu ulivyouliza, kuna baadhi ya watu wanasema ya kwamba tiba za kisunna hakuna kitu kinachoitwa tiba za kisunna.
Naam,
Hili nafikiri ndivyo ambavyo alivyouliza.
ndivyo nilivyouliza Sayyid.
Sahihi.
Naam.
Kama watu wapo ambao wanaosema hakuna tiba za kisunna, wamesema wao, na mimi binafsi siwezi kukataa kauli yao, kwa sababu kila mmoja anaweza kusema kile ambacho anahisi kiko sawasawa upande wake, na inawezekana anao mashiko ambayo kayashika mpaka mtu akasema maneno hayo. Hatuwezi kusema hapana, kakosea. Lugha hiyo hatuwezi kuitumia kwa sababu alilmu bahrun la nafadha limaihi, kam qala la adri ulul albab la ilma indi laysa aiban qawluha alaibu an yufta bighairi sawabin.
Taban bighairi sawab taban.
Anasema ilmu ni bahari, Lakini mimi ninafahamu kabisa katika mazingira kama haya tukatazame as-sunna fi shar'i, sunna katika sheria. Sunna katika sheria ni nini? Na nini muradi wa sunna katika sheria? Muradi wa sunna ni nini? Tukishapata muradi wa sunna ndipo tutapata tiba za kisunna zipo au hakuna, kwa mujibu huo, alafu tutaingia katika darsa yetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, naam.
Nini sunna? Angalia wataalamu wa ilmu ya sheria, usulul fiqhi, wanatuambia wal muradu bisunna fi shar'i, muradi wa sunna katika sheria. Almuradu bisunnati fi shar'i, muradi wa sunna katika sheria, ma amara bihi nabiyu sallallahu alayhi wasallama wa naha anhu.
Naam. Sallallahu alayhi wasallam.
Muradi wa sunna katika sheria ni kile ambacho mtume kakiamrisha, hata kama yeye hakufanya, lakini kasema watu wafanye.
Fani.
Hiyo ndiyo sunna kwa mujibu wa muradi wa sunna katika sheria. Au kile ambacho mtume sallallahu alaihi wasallama amekikataza kisifanywe, lakini kadhalika wanadaba ilaihi qawlan wa fi'lan, au kile ambacho mtume sallallahu alaihi wasallama amekipendelea kifanywe, ima kwa kauli au kwa maneno au kwa vitendo. Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa kauli au kwa vitendo, hiyo inaitwa ni sunna, na ndio muradi wa sunna kwa mujibu wa Bwana Mtume Muhammad.
Taban. Naam. Sallallahu alayhi wasallam.
Walihadha yuqalu min adillati shar'i, na kwa sababu hii sasa inasemekana katika dalili za kisheria alkitabu wa sunna. Tunaposema alkitabu wa sunna, kwa maana alquranu walhadith katika mazingira kama haya. Sasa sisi ambao tunaosema tiba za kisunna zipo, tungependa kwanza kuwaambia wale ambao wanasema hakuna, watuulize mustalaha wetu sisi ni nini?
Naam.
Yaani tuna mustalaha gani wa kusema hizi ni tiba za kisunna, ili tuwaambie mustalaha wetu sisi umekaaje, ili kadhalika wao wapate maalumati kuanzia hapo. Ala, kumbe mambo yamekaa katika utaratibu wa hali ya namna hii.
Naam.
Sasa sikiliza, ulama wa sheria wanasema wayakhtalifu maana sunnati fi shar'i, na imeikhtilafiana maana ya sunna katika ilmu ya sheria fi istilahi almashru'in, tena katika istilahi za watu wengi sana sana katika masala ya kisheria. Tena imehtilafiana hasba ikhtilafi fununihim wa a'radihim wa aghradihim, kutokana na namna zilivyo fani zao. Ala, kumbe sunna inawezekana likaja neno sunna kutokana na fani likawa na maana nyingine tofauti na hiyo maana halisi ambayo wewe unaikusudia katika mazingira kama haya.
Nyingine, asante. Taban. Taban, taban.
Naam. Sasa wanasema kwamba hasba ikhtilafi fununihim wa aghradihim, neno sunna linaweza kutumika kutokana na tofauti ya fani zao, lakini kadhalika na kutokana na tofauti ya malengo yao.
Yalla. Naam.
Sasa swali la msingi, anayesema tiba za kisunna hakuna, angeuliza kwanza mustalaha huu, nyinyi watu wa tibi hizi mnakusudia nini? Baada ya kusema katika mazingira kama hayo, ndipo sasa ukipata majibu utaona ala, kumbe mlikusudia hapa. Ikiwa sunna kwa mujibu tu wa muradi wa sunna katika sheria, tumeona ni kile alichoamrisha Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mtume anasema tadawau ibadallah, peaneni dawa. Ndio maana ikaja alifu lilmusharaka baina alithnaini fasaida, yani baina ya wawili na kuendelea, ikionyesha ya kwamba tupeane dawa, tusaidiane, tutibiane, kwa sababu Allah hakuweka gonjwa ila kaliwekea na tiba yake, imekuja kwa fi'lul amri. Sasa nini maana ya sunna? Tunaona ya kwamba mtu akisema hii ni tiba ya kisunna, ni tiba ambayo sheria inaikubali. Kwa mazingira hayo hakuna shida wala hakuna mashaka ya hali ya aina kadha.
Taban.
Na nipende tukumalizia kwa kusema ya kwamba katika fani hizi kila fani ina lugha zake. Al-Akh Sheikh Sabasbu al-Kubra hapa anataka twende vizuri.
Yalla sayyid. Naam.
Kila fani ina lugha zake.
Zake. Taban.
Mathala, ukimsoma Jalaluddin Abdurrahman Suyuti, Al-Imamu Suyuti katika kitabu chake Rahmatu fi Tibi wal Hikma ameeleza vizuri sana katika masala ya aina ya dawa inayotibia moyo wa mwanadamu, Hasa wale wenye tatizo la anubatul qalbiyya, milipuko ya moyo.
Naam.
Akataja kuna aina ya dawa inaitwa tubalul hadidi. Tubalul hadidi. Sasa hii tubalul hadidi ukileta lugha zako ukataka kuitafsiri tubalul hadidi, kitambaa cha chuma, yani wewe utakuwa unachekesha sana. Kumbe tubalul hadidi ni aina ya dawa, tena ni mbegu fulani hivi, aina ya mbegu fulani zinatokana na mti, inaitwa tubalul hadidi. Hizi ni lugha za kitaalamu za kitiba. Sasa ukitaka kwamba tubalul hadidi ukasema hakuna kitambaa cha chuma, utachekesha sana. Kinachokusudiwa sio kitambaa cha chuma, ndugu yangu. Kinachokusudiwa hapo ni dawa maalum. Kwa watu waliposema tiba za kisunna hawakusudii kwamba sunna katika taarifu hiyo ya sunna ya hadithi hivyo unafahamu kwamba sunna ni kadha ni kadha. Haikusudiwi hivyo katika ilmu ya tib. Hii ni lugha ya watu wa ilmu hiyo. Waulize kwanza wakupe maalumati hayo, mambo yatakwenda vizuri biidhnillahi alkarim.
Taban, wapenzi watazamaji, kama mnavyopata maalumati ya raha kabisa, na hii ni ishara kwamba tunaye Maulaya Saidina Yusuf Diwan Al-Ghazali. Mwanzo ameanza kudavulia vitu vizuri sana, kisha tunakwenda katika kuangalia parachichi kama kawaida yetu. Lakini katika eneo hili nadhani bila shaka mimi naomba kabisa niseme wazi, Sheikh nataka nimwandalie kipindi maalum. Nitamwandalia Sheikh kipindi maalum kwa faida, tuichambue hii kwa faida ya watazamaji. Ni kweli tumekuwa kunasikia tu watu dawa za kisuna, mtabibu wa kisuna, lakini tujue wakati mwingine kwamba mtabibu wa kisuna ni yupi na tiba ya kisuna zipo katika mazingira gani. Kwa ufupi tu wa uchambuzi huu, mdondoo fupi tu, tunasema tumeridhika, tunapata kujua kwamba kumbe tiba za kisuna kumbe zipo, kumbe dawa za kisuna zipo, sheri au sheria inazikubali kwamba hizi zipo, kwa sababu tayari tunaona sheria imesema ni kile ambacho mtume amekiamrisha au amekataza, na kama mtume ameamrisha, maana yake moja kwa moja ipo sehemu mtume kasema tibianeni, peaneni dawa, na ni sehemu ndogo tu ya sehemu ya ushahidi katika ushahidi mwingi miongoni mwao.
Zipo
Sasa tuseme, mpenzi mtazamaji, kwa umuhimu wa hili jambo fupi ambalo limemuuliza Sheikh Diwani na akatoa majibu haya mafupi pia lakini matamu, tulitamani mada nzima sasa tuache parachichi twende hapa hapa tu kwenye tiba za kisuna. Lakini parachichi ni muhimu sana unavyoisubiri, watu wanavyoisubiri, wajalla alhamdu. Na nikwambie Sheikh alianza maneno ya Mwenyezi Mungu, alisema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju llaha wal yawmal akhirah.
wal akhir
Wal yauma al-akhira.
al-akhira
Taban Sheikh tu pamoja hapo alizungumza hivyo wal yauma al-akhira, tena wa dhakara Allaha kathira.
sahih kabisa. Kathiran
Kwa hivyo hii mtu asije akasema mbona Sheikh pale ameweka wal yaumi. Hii ilikuwa ni zalal ya lisan. Tumeizungumza vizuri, tumeweka wazi liman kana yarjullaha wal yauma al-akhira. Taban hivyo ndivyo ilivyo, mpenzi mtazamaji. Sheikh Yusuf Diwan, naomba hichi kipindi mimi nikiandae kabisa, na hapo kuna faida nzuri sana.
Sahih,
Mpenzi mtazamaji, kama unahitaji hichi kipindi, toa maoni yako kupitia namba hizo hapo, comment, like, lakini pia share kwa wingi. Kama watu wanahitaji hii mada, je, dawa za kisuna zipo kisheria? Tiba ya kisuna inakubalika? Je, hii inafaa kisheria? Basi kama mnahitaji hii mada, nyie ndio mtakuwa waamuzi. Tumeni hapo komenti zenu kama mnahitaji mimi niandae kipindi maalum kwa ajili hiyo. Lakini pia tume SMS, piga simu kwa namba hizo ambazo zinapita hapo moja kwa moja, tutakuwa tayari kuweza kusikiliza na kupokea maoni yako. Sasa tunakwenda moja kwa moja kuiangalia parachichi kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Avocado hili tunakwenda kuliangalia namna gani linaweza kutusaidia katika maradhi ya mifupa, maradhi ya mifupa. Na kumbuka kwamba tulizungumza mwanadamu kama mwanadamu, jumla ya mwili wako wewe, uwe mwanamke uwe mwanaume, yani mtu kama mtu alivyo, ana mifupa takriban 270 pale anapokuwa mchanga, anapokuwa mdogo. Haithu unapokuwa basi iko mifupa mingine inajifanya kuwa nyama na mingine inaungana moja kwa moja, unajikuta kwamba mifupa ile, idadi ya mifupa inakwenda inapungua mpaka kufikia 206 tu.
inapungua. Sahih.
Kwa hivyo ukishakuwa mtu mzima, umebaleghe, umevunja ungo, wewe tayari idadi ya mifupa yako inakuja kuwa 206. Lakini kuna mifupa ya sehemu za fuvu ni kichwa iko 22, lakini pia katika hiyo mifupa ya 22 ya kichwani huku ina maana inakwenda kuungana pamoja na mifupa ambayo inayotoka sehemu za utosini kuja mbele hapa, ambayo kwa kitaalamu inaitwa ina lugha yake maalum. Sheikh Yusuf Diwani anapenda sana kuizungumza hiyo na faki sufuli, kuna faki al-ulwiyya, hiyo tupo katika faki hizo.
Kuna azmu lfaki sufli wa azmu lfaki luluwi.
Lakini pia katika mifupa hii ya wajhu takriban ipo 14, mifupa ya uso peke yake iko mifupa 14. Naona halafu na kuna hii mifupa ambayo inatoka kwenye sehemu za nyuma, azmul qahfi, inakuja katika sehemu ya mbele iko 8.
Azmu lqahfi, yalla, sahih
Kwa hivyo ukipiga hesabu 22 jumlisha 8 30, jumlisha 14 ambayo ya sehemu ya uso unapata 44. Kichwa chako kimemiliki mifupa mingi takriban 44 katika maeneo hayo kwa idhini yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tunapozungumza parachichi ni tiba kwa masala haya ya mifupa, maradhi yote mifupa, sekoseli na vinginevyo, tunamaanisha kwamba ni kwa ijmal, ni kwa mwili mzima, mifupa yote kwa namna gani, ikiambatana na kitu gani, na kwa nini inatibu mifupa. Parachichi ina nini hasa, ni kitu gani kiko ndani yake ambacho tunasema kwamba mifupa itakwenda kutibiwa? Hilo ndio swali ambalo naanza nalo kwa shekhe, parachichi ina nini na kwa nini parachichi itibu mifupa ikiambatana na nini?
sahih.
Karibu sana Saidina Yusuf Diwan. Naam.
Tayib, naam, shukran sana al-akhi Sheikh Sabasib al-Kubra.
Naam.
Hakika kabisa watu wetu wamekuwa makini sana katika kufuatilia darsa zetu, hasa wakipata maalumati ya aina kadha wa kadha.
Naam.
Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, leo ni wakati mwingine tena wa kuongelea tunda la al-avocado wa muamalatiha, ya kwamba avocado pamoja na vile viambata vyake, je, likiambatana na nini na nini ina uwezo wa kutibia mifupa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Taban.
Tunasema katika mazingira kama hayo, wayahtawi ala vitamin K, kwa maana avocado pamoja na vile viambata vyake vimehifadhi kiwango kikubwa kabisa cha vitamin K. Fahadha yuni annahu yusaidu fi taqwiyati al'idhami wa himayatiha. Basi tendo hili la kuwa avocado pamoja na vile viambata vyake, kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amejaalia ndani yake kuna vitamin K, maana yake ina msaada mkubwa sana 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 ya kuifanya mifupa iwe strong, kwa maana iwe migumu, lakini kadhalika na kuilinda mifupa isipatwe na madhara ya hapa na pale.
Naam.
Mfano, kuna mtu ambaye anaumwa sana na mifupa, lakini yupo mtu ambaye mifupa inapasua sana. Kuna mtu ana mashakili ya sickle cell, lakini kadhalika yupo mtu ambaye yeye mifupa inapasuka pasuka, kwa maana inasagika mifupa katika mazingira kama haya.
Inasagika. Taban. Taban.
Basi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa kupitia utaratibu ambao tutakaoelekeza hapa, kwa kupitia tunda la avocado pamoja na viambata vyake, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, Allah atajalia kheri na mambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Taban.
Katika mazingira kama haya tunasema yaamalu ala alwiqayati min alisabati bimaradhi hashashati alidham. Na kwa mazingira kama hayo, kwa kuwa avocado pamoja na viambata vyake ndani yake kuna vitamin K, basi Allah subhanahu wa ta'ala ameijalia inafanya kazi iliyokuwa bora ya kulinda mifupa ya mwanadamu na kuondosha mashaka ya kupasua sana kwa mifupa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allah.
Wa hadha liannahu ya'malu ala ziyadati nisbati alcalcium biljismi wallati tusaidu ala binai al'idham.
Naam.
Na hii ni kwa sababu mwili wa mwanadamu unapokuwa na hali bora ya vitamin K, hii itapelekea kunyonya kiwango cha maadini ya calcium, na hivyo kusafirisha na kupeleka katika mifupa ya huyu mwanadamu, na hivyo mwanadamu kunusurika na mashaka ya hashashatul idhami biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar. Taban. Naam.
Al-akhi Sheikh Sabasib al-Kubra, tunataka kwanza tuione kimaalumati kidogo hii vitamin K.
Yalla Sayyid.
ni nini na utendaji wake ni upi, ili tuone avocado na viambata vyake, kwa kuwa vina vitamin K, watu wanakwenda kupona sana maradhi ya mifupa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na wanakwenda kuwa katika hali bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Allahumma amin. Allahumma amin. Allahumma amin.
Tunasema vitamin K almurakkabu alabu lilmajmuati K huwa alminadiun. Tunasema hii vitamin K tunaihesabu kama vitamin baba. Yani vitamin baba hii kwa maana ndiyo ambayo inayoshughulika na kuoperate maisha ya mwanadamu.
Allahu akbar.
Tukisema vitamin baba, we baba unakuwaje? Manake baba ni lazima utazame uhai, yani kwa maana usalama wa watoto wako, lazima utazame usalama wa mkeo, lazima utazame wamekula nini, wanavaa nini, wanaishi katika mazingira gani, basi kadhalika na vitamin K nayo inakuwa kama baba anavyosimamia familia, nayo inavyosimamia mifupa na kuifanya kuwa salama, inafanana katika hali ya namna hiyo. Sasa ili ipatikane vitamin K kunatakiwa kupatikane nini na nini? Jambo la kwanza huwa alminadiun, lazima kupatikane kitu kinachoitwa alminadiun, ambao minadiun kitaalam tunaita vitamin K3, kwa maana K3 tunaita ni vitamin K namba 3.
Allahu akbar.
Vitamin K namba 3 katika lugha za kimaarifa katika fani hii ya kitibi tunaita alminadiun.
Minadion
Tunaposema alminadiun maana yake vitamin K3, maana yake tunakusudia vitamin K3 katika mazingira kama haya.
3 طبعا. فيتامين K3 طبعا.
Lakini wa an tariqi idafat majmuati alkil, lakini kadhalika kuna mjumuiko wa vitu vinavyoitwa alkil. Alkil maana yake ni nini? Tunasema yatahawal ila mina kinun, inabadilika sasa inakwenda katika kitu kinachoitwa almina kinun. Mina kinun ni nini? Katika lugha tunasema vitamin K2, yani vitamin K2, yani kwa maana vitamin K namba 2, almina kinon.
Allahu akbar.
Tumeona kuna almina dion na tukaona kuna almina kinon.
Minadion, minaquinone.
Tunaitafuta vitamin K inapatikanaje na vipi tunaweza tukaivuna vitamin K kupitia katika tunda la avocado na viambata vyake ili kuimarisha afya ya mifupa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo katika hali ya namna hiyo tunasema inapobadilika na kwenda katika almina kinon tunapata vitamin K2, kwa maana vitamin K2. Hapa tunatafuta vitamin K na namna gani inaweza kunyonya maadini ya calcium kutoka katika al-am'a, utumbo mpana, na kusafirisha katika mifupa ya huyu mwanadamu ili apate salama na afya iliyokuwa bora na anusurike kutokana na maumivu na kupasua kwa mifupa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar.
Asighatu raisiya li vitamin K fi nabatat hiya phylloquinone. Lakini kadhalika katika kitu bora sana na muhimu sana kinachotakiwa kunusuru maisha ya mifupa ya huyu mwanadamu katika baadhi ya mimea ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameijalia hapa katika ardhi hii, hiya phylloquinone, ni aina ya kitu kinachoitwa phylloquinone.
Allahu akbar.
Phylloquinone inapokutana na almina dion ikakutana na almina kinon, hapa panapatikana kitu kinachoitwa vitamin K. Sasa inapatikana vitamin K biidhnillah subhanahu wa ta'ala, wa huwa yusnau fil am'ai biwasitati albakteria almawiya, nayo hii inatengenezwa kupitia katika sehemu ya utumbo mpana na inasababishwa au inatengenezwa kutokana na wale bakteria wanaopatikana katika tumbo, katika utumbo mpana kwa ajili ya afya ya mwanadamu.
Allahu akbar.
Yani hawa bakteria wana baadhi ya chemicals ambazo zikikuungana hizo zinakwenda kutengeneza kitu kinachoitwa alphyloquinon, ambao phylloquinon ikiungana minadion ikiungana na almina kinon inatengeneza vitamin K, na kwa kupatikana vitamin K sasa hii sasa inanyonya maadini ya calcium na kuyasafirisha kuyapeleka katika mifupa ya huyu mwanadamu. Hapo sasa utaona mwanadamu anakuwa katika hali iliyokuwa Bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Imara.
Na tunasema fayahtaju vitamin K yahtaju ila imtisasi salimin liduhun haithu annahu min mushtaqati alfitaminat almawjuda altabiiya tamtassu faqat fi wujudi amlahi safra alminadiyun faqat huwa alladhi yumkinu imtisasu fi ghayabi amlahi safra liannahu qabil lidhubani fi almai wa takhzini vitamin K fi alkabidi mahdud wa yaqillu tarkizu bisur'atin.
Taban. Allahu akbar.
Hapa naomba twende vizuri katika kuona sasa avocado pamoja na viambata vyake katika kumnusuru mwanadamu, kwa sababu vitamin K yahtaju ila imtisasi salimi liduhun.
Naam.
Vitamin K moja katika kazi zake za msingi inahitaji sana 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 kunyonya kiwango cha mafuta salama yaliyo katika mwili wa mwanadamu.
Allahu akbar.
Tumeona kuna mafuta hatari katika darsa iliyopita. Tumeona kuna LDL na tumeona kuna HDL katika minaduhun, yani miongoni mwa mafuta ambayo tanhalu, yanaweza kuyayuka yale mafuta katika mwili wa mwanadamu. Sasa kwa mazingira kama haya, vitamin K katika kazi zake ni kunyonya mafuta yaliyo salama, haithu anna mushtaqati alvitamin almawjuda at-tabi'iyya tamtassu faqat fi wujudi amlahi safra, kwa maana alminadiyun.
Allahu akbar.
Tunasema ya kwamba hivi mushtaqati zote, tukisema mushtaqati manake ni vitu mbalimbali ambavyo hivi vitu mbalimbali vikiungana kwa pamoja ndio vinatengeneza kitu kimoja. Kwa maana vitamins, mushtaqati za vitamins mbalimbali zinazopatikana katika mwili wa mwanadamu kikanuni na tabia yake huwa zinanyonywa kupitia katika amlahi safra, kwa maana chumvi ya rangi ya manjano.
Allahu akbar.
Na tukizungumza chumvi ya rangi ya manjano tunalizungumzia ini hapo Sheikh Sabasi wal Kubra, chumvi ya rangi ya manjano tunaizungumzia ini.
Naam. Hapo hili linahusika hapo.
Kwa sababu hapa katika al-amaa, katika utumbo mpana hapa, baada ya kuwa tumekula chakula hapa huwa kinapikwa tena kile chakula. Baada ya kupikwa takriban kwa muda wa kadhaa, alafu inanyonywa yale maji maji ambayo tayari yamekushaiva pale katika utumbo mpana, yanapelekwa katika hadbatul kabidi, sehemu ya ini kwa juu hapa. Yakishapelekwa pale mahala yanakaa kwa muda alisali moja. Hapa sasa ini linafanya kazi kubwa sana.
Sawa sawa.
Moja katika kazi yake linapika tena na kutengeneza damu. Hata kama ulikula mchicha wa rangi ya kijani, lakini damu yako haiwi ya kijani, inakuwa nyekundu, kwa sababu hii ndio kazi yake.
Naam.
Kwa hiyo ikishatengenezwa pale damu, kuna baki vitu vinne.
Taban.
Kuna vitu anaita damu ghairu tammin nadij, kuna damu ambayo haijaiva vizuri, kitaalamu tunaita as-safra.
Safara.
Sasa hii al-amlahu safra ni chumvi inayotokana na rangi ya manjano. Kwa maana hii damu ambayo tunaita ghairu tammi an-nadij, ambayo haijaiva vizuri, inakuwa ni damu ya manjano, ndio inabeba lishe, inabeba calcium, inabeba potassium, inabeba magnesium, inabeba mambo mengi sana, lakini ikiwemo kadhalika na baadhi ya, kwa sababu hii ndio tunaita sasa, ikishakuwa katika mazingira yale ya njano tunaita alminadiun.
Allahu akbar.
Kitaalamu sasa almina bado haijakamilika kuwa vitamin K.
Dion.
Sasa katika mazingira kama haya, huwa alladhi yumkin imtisasu fi ghayabi amlahi safra, ndio pekee ambayo inaweza ikayayuka fi ghayabi amlahi safra, pale ambapo yani ile chumvi ya rangi ya manjano inapokuwa haipo, kwa maana ile damu inabeba lishe ikiwa tayari ina mashaka, imepungua, kinachofanyika alminadion inabadilika nayo inayayuka kwa ajili ya kunusuru maisha ya huyu mwanadamu.
Allahu akbar.
Mifupa ina jambo kubwa sana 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 katika mazingira kama haya.
Rabbana ma khalaqta hadha batila subhanak faqina adhaban nar.
Sasa kwa mtu ambaye yeye anasumbuliwa sana na mifupa na inauma sana, mifupa inapasua, tunakupa maalumati sasa, nenda kafanye biidhnillah subhanahu wa ta'ala, Allah atajalia kila la kheri kwa hurma na utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Nayo inakuwa kama ifuatayo: al-avocado pamoja na muamalatiha, viambata vyake.
Naam, naam. Naam.
Wewe ambaye una maradhi ya mifupa, naomba katumie utaratibu huu, alafu utaona Allah subhanahu wa ta'ala atafanya nini kwako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Chukua avocado, likate likate vizuri na maganda yake pamoja na ile mbegu yake ya ndani. Kisha baada ya hapo yani tengeneza juisi yake, hifadhi.
Kisha baada ya hapo utachukua aljudhur, muogo mbichi, ukatekate vipande vizuri kabisa, alafu blendi upate, yani upate ule uji wake.
Uji wake taban.
Kisha baada ya hapo tafuta mti unaitwa mlangamia. Mlangamia, ukikosa mlangamia tafuta msikesike.
Sike sike taban.
Yani msikesike ni mzuri zaidi kuliko mlangamia. Kwa hiyo ukishapata umechukua kwa msikesike unakuwa ni majani yake ndio yanakuwa mazuri zaidi. Lakini mlangamia chukua wenyewe jinsi ulivyo, uandae vizuri kabisa, changanya pamoja, upate na asali, weka ndani yake, chemsha vizuri biidhnillah, lakini chemsha katika moto hafifu, usiwe moto mkali, uwe ni moto hafifu kwa muda kadhaa, alafu kisha chuja vizuri, hifadhi katika chombo safi. Utakuwa unatumia vijiko viwili asubuhi, viwili mchana, viwili jioni, takriban kwa muda usiopungua miezi mitatu, kwa maana masiku 90 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wewe mwenye sikosel, wewe mwenye maradhi ya mifupa, wewe ambaye mifupa inapasua sana, wewe ambaye mifupa inauma sana, mgongo unauma, kiuno kinauma sana, kifua kinabana kwa sababu ya maradhi ya mifupa, lakini kadhalika na maradhi ya aina kadha wa kadha, biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Diski zimepata shida, kiuno kinapata shida katika mazingira, nyonga zinapata tabu, basi tunakuambia katumia utaratibu huu, Allah subhanahu wa ta'ala atakupa ponyo, kwa sababu hivi viambata vina matirio bora Allah amejalia kwa ajili ya kukunusuru wewe biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Nyonga hizi. Naam.
Jambo la mwisho kabisa ambalo nakuacha nalo ni kwamba kila fani ina watu wake, na ni kweli watu wamevamia fani ya tiba, Sheikh, imevamiwa kweli kweli. Yani, na kuna watu ukiwaona humo kwenye mitandao utasema hakuna mwenye maalumati kama. Kuweni makini sana ndugu zanguni, hili lazima tuwape tahadhari, wawe makini sana ndugu zanguni.
Hakika.
Kuna mtu anaweza akasimama, ukimsikiliza tu maelezo yake, kama una akili timamu we mwenyewe tu unajua kabisa hapa hamna kitu. Lakini tuwe makini sana insha Allah. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri na mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpenzi mtazamaji, ndivyo ambavyo Maulaya Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah amehitimisha darasa letu la leo kunako parachichi au avocado na namna gani linaweza kusaidia wewe kunako na matatizo yote ya mifupa. Lakini kumbuka Sheikh anasisitiza muda wote siku zote kwamba tunatoa maalumati haya kama sadaka zetu, ili hapo ulipo, katika nchi ulipo, sehemu ulipo, uweze mwenyewe kuweza kujisaidia wewe kama wewe kwa kutengeneza. Lakini kama ikiwa hauwezi wewe kupata material haya ni shida kwako, au hata umepata umetengeneza, lakini ukaona mimi nataka pia ile shekhe mwenyewe kama anayo ya kwake ambayo ameshaiandaa, naitaka mimi ile ya shekhe. Tunasema kwamba shekhe huwa anakuwa anazo ameshaziandaa. Mathalan kama hii unaiona hapa tayari ni mchanganyiko wa vitu vyote hivi. Hapa kuna msikesike humu ndani kwa taratibu zake za maandalizi yake. Humu ndani pia kuna avocado kwa utaratibu wake ule, lakini pia kuna asali humu, pia kuna muhogo tayari shekhe amekwisha kuandaa kwa utaratibu wake mzuri kabisa. Kwa hivyo mtu ambaye anahitaji anaweza akasema kwa kupitia namba hizo za simu hizo, unaweza ukatuma SMS au ukapiga simu popote ulipo. Kwa wale ambao mpo nje ya Tanzania, popote mlipo duniani, maadamu huduma ya DHL ipo, mnaweza mkapata zikawafikia hapo hapo mlipo, isipokuwa tu fahamuni kwamba kuna utaratibu wa gharama maalum, na gharama hizi huwa lazima zipatikane kwa sababu katika kanuni ile ile ambayo tumekuwa tukitumia siku zote kwamba intushghili nasa taghram thamana, ukimshughulisha mtu lazima bwana ugharamie thamani ya ule muda na jitihada ambazo yeye amechukua kwa ajili ya jambo lako wewe.
Taghram thamana.
Kwa hivyo hii unaweza kuipata, lakini fahamu kwamba kuna gharama za manunuzi yenyewe ya dawa yenyewe hii kwa namna ilivyo, lakini pia kuna hatua za kuanzia wizarani, vibali, taratibu zote za maandalizi ili kuweza kukutumia, maana lazima pia ziende kwa mkemia aziangalie, azikague na kisha ziwe ziko tayari salama kwa ajili ya Kuweza kutumwa, na yote hivi vinahitaji ada kiasi ambacho lazima inatakiwa zipatikane, na kisha ukienda pale DHL, wao DHL ndio wanatoa maelekezo baada ya kusema ni nchi gani unapeleka mzigo wako, wanakuangalia na kisha wanaangalia uzito wa nchi husika inayokwenda umbali, lakini pia uzito wa dawa zenyewe, zina robo kilo, zina kilo moja au zina mazingira gani.
Na una uzito gani?
Ajalla alhamdu. Na dozi ya hii Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali ameeleza hapa ni chupa 12.
Chupa 12 na 2.
Chupa 12 ndiyo dozi yake, lakini mtu anashauriwa kutumia zaidi ya dozi kufikia mpaka dozi 7 kama mtu anaweza kutumia ili awe imara zaidi kwa taufiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hivyo ndivyo taratibu ulivyo. Ukihitaji ambazo ziko tayari zipo, lakini zina mahitaji maalum ya gharama, utapiga simu, tuma SMS hizo katika namba hizo hapo, tuma SMS moja kwa moja utajibiwa, utaelekezwa na mahitaji unayotaka, au piga simu kupitia WhatsApp. Hiyo namba iko WhatsApp, piga simu mara moja utapokelewa na utaweza kusikilizwa insha Allahu Taala. Nikusihi kwamba nilikwambia mwanzo Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali nitamwandalia kipindi maalum cha kuchambua tiba za kisuna zipo kisheria na je zinakubalika. Kipindi maalum nikiandae kwa ajili ya kulichambua hili. Kama unahitaji hilo, tafadhali nawe pia tuma SMS yako au comment hapo, sema darasa hilo muhimu sana, ili ujue sunna, dawa za sunna, dawa za sunna wanaosema hazipo ujue kama hazipo kweli au zipo, kama zipo kwa utaratibu gani. Biaunillahi alkarim, tuchukue hatua hiyo. Mwenyezi Mungu atufanyie upesi. Mpenzi mtazamaji, mwisho wa darasa hili ndio mwanzo wa darasa lingine bora kabisa. Sijui bado tupo kwenye parachichi, nimuulize mwalimu au tayari tutahama hapa, manake tumeshapiga hatua kadhaa kunako parachichi ile avocado tumelichambua sana. Kabla ya kumaliza, mwalimu aniambie tutakuwa na mwendelezo wa parachichi au hapana, tutaingia kwenye jambo lingine? Naam.
Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tutaingia katika majambo mengine sababu tuna mambo mengi sana.
Haya, taban parachichi tunaifunga, ingawa bado ina maalumati mengi, lakini tunaifunga hapa ikiwa ni hatua sasa ya kuingia katika jambo lingine. Tega sikio, endelea kufuatilia cha kufanya, subscribe sana akaunti yetu Sheikh Yusuf Diwan, subscribe hapo au Jamaatul Khair Online TV. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.